Hello. Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na Mayele kuhama Yanga. Sasa kabla sijaelezea tukio hili, naomba kwanza turudi kwenye historia ya Fiston Kalala Mayele, baadaye nitakwambia kwa nini nimekuelezea historia yake. Fiston Kalala Mayele alizaliwa Juni 24 mwaka 1994 katika mji wa Mbuji-Mayi nchini DR Congo. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ni raia wa nchi ya Congo. Kwa hiyo mpaka sasa ana umri wa miaka 29. Kwa nini nimezungumzia swala la umri? Nimezungumzia swala la umri kwa sababu wachezaji wa mpira wanakuwa na lifespan katika kucheza mpira. Kwa hiyo wasajili wa wachezaji wa mpira sana sana waga wanaangalia sana umri wa mchezaji, usizidi miaka mingapi, wana umri wao. Kwa hiyo nimezungumzia umri wa Mayele ili kutaka kukuonesha kwamba bado Mayele ana nguvu za kucheza mpira, au hata kama anaondoka Yanga aachwe aende. Kuna vitu ambavyo nimevizungumzia hapo ili uweze kuvijua, baadaye tuende kiundani zaidi. Mayele ni mchezaji mzuri wa mpira. Nafasi yake uwanjani ni mshambuliaji wa kati na pia ni kiungo mshambuliaji. Alipata usajili katika timu ya Yanga mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021 nchini Tanzania. Kwa hiyo kutoka na usajili alioupata mwaka 2021 mpaka sasa mwaka 2023, kwa hiyo ana miaka mitatu mpaka sasa hivi yupo, tukihesabu na huu mwaka wa 2023, kwa sababu usajili wake ulikuwa ni mwezi wa 8, kwa hiyo amebakiza kama miezi miwili kufikisha miaka mitatu. Kwa hiyo ni umri unatosha kabisa, miaka mitatu kucheza mpira ni umri unatosha kwenye timu, kwa sababu kadri miaka inavyozidi kuwa mingi anazidi kukua, anazidi kuzeeka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mnabakiza jina tu kwamba tulikuwa na Mayele mchezaji wa mpira, kumbe ameshazeeka, watu wanampiga matobo. Kwa hiyo pia isiwe kigezo cha yeye kumkatalia kutoka Yanga. Je, Mayele anahama Yanga? Hivi karibuni timu ya Yanga ilienda nchini Algeria kucheza na USM Alger, ambapo Mayele alicheza mpira mzuri sana na baadhi ya timu kutoka nchi mbalimbali zilionyesha kuvutiwa na uchezaji wake. Baadhi ya timu hizo ni Orlando Pirates, kuna Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs, ambazo hizi ni timu kutoka Afrika Kusini. Timu hizi zilionyesha kuvutiwa na mpira ambao anacheza Fiston Kalala Mayele na walionyesha kumtaka kwa kiwango chochote kile ambacho anakihitaji. Kwa upande wa Morocco pia kuna timu ambayo ilionyesha kumtaka inaitwa Wydad Casablanca. Hii timu pia ilionyesha kumtaka Fiston Kalala Mayele kutokana na uchezaji wake mzuri. Pia kuna timu ya Al Hilal ambayo ni ya Saudi Arabia na kuna El Merreikh ambaye pamoja na Al Hilal, hizi timu kutoka nchi ya Sudani. Hizi timu zote ambazo zinamtaka Fiston Kalala Mayele ni timu ambazo zinaonesha kumlipa pesa nyingi kuliko pesa ambayo analipwa Yanga. Maana Yanga wanamlipa chini ya milioni 20. Japokuwa ni ngumu kujua mshahara wa mtu, ila nalazimika kusema kuwa Fiston Kalala Mayele Yanga wanamlipa milioni 20 kwa sababu mchezaji anayelipwa pesa nyingi sana kuliko wachezaji wote Yanga ni Aziz Ki, ambaye mshahara wake yeye unajulikana, tunaujua, analipwa milioni 20. Kwa hiyo Mayele yuko chini ya hiyo milioni 20. Kwa hiyo Mayele ameamua kuhama Yanga. Lakini kabla Mayele hajahama Yanga, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza kitu kutokana na Mayele kuhama Yanga. Amesema kuwa kwa kuwa Mayele ameamua kuhama Yanga kutokana na kipato cha pesa ambacho anapewa, hatuwezi tukakubali. Mayele ni mchezaji mzuri ambaye amechukua nafasi kubwa sana katika timu ya Yanga. Kutokana na maneno hayo ambayo aliyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, aliendelea kusema kuwa Nabi pamoja na Mayele hawatatakiwa kutoka Yanga. Nitawaongeza posho kutokana na mshahara watakaokuwa wanalipwa na Yanga. Kwa hiyo amewapiga cha juu pale. Amesema kama Yanga wanawalipa Chini ya milioni 20 bado kuna pesa ya posho ambayo nitawaongezea kwenye mshahara wenu ambao mnalipwa na Yanga. Lengo mbaki Yanga, muitangaze Tanzania kupitia timu ya Yanga kwa sababu nyie ndo mnafanya vizuri katika timu ya Yanga. Ni maneno ya Samia Suluhu Hassan ambayo alizungumza baada ya kuwaita Yanga na kuzungumza na Mayele Ikulu. Kwa hiyo maneno hayo ambayo yalizungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni shabiki wa timu ya Yanga, ndio maana hajataka Mayele pamoja na Nabi waondoke Yanga. Kwa mimi na wewe mfuatiliaji wa channel ya Mr. Mzawa, Mzawa Media, naomba drop comment yako kwamba ni kipi ambacho wewe unakifikiria kwamba Mayele amezeeka, tumruhusu aende au tuendelee kumshikilia, kwa sababu huwezi jua kwamba kama amezeeka unaweza ukajikuta matobo sasa yanaanza kupita, mnamshikilia mtu mnamng'ang'ania, kumbe katika muda ambao amecheza ni muda ambao ulikuwa ni sahihi kwake. Akiendelea kubaki huenda kuna vitu vingine vinaweza vikaenda tofauti. Kwa hiyo drop comment yako hapo, andika neno kipi wewe ambacho unafikiria kuhusiana na Mayele kuhama Yanga na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumtaka Mayele pamoja na Nabi wabaki Yanga. Lakini pia hata kwa wewe ambaye una support aondoke, drop comment. Usisahau kusubscribe na kulike katika channel ya Mzawa Media. Nikiripoti kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Kwanza ni furaha sana kwangu na mimi mwenyewe najipongeza kwa sababu unajua kama unafanya kazi na una malengo yako ya kwamba mimi lazima nifike hii stage na umefanikiwa, ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua mpira wa Afrika ukiangalia mchezaji anakuwa kwenye perform nzuri miaka miwili, so rahisi. Yaani kuna mahitaji nyingi sana kwenye mpira. Lazima kuna vitu ambao unaweza kufanya na vitu ambao hauwezi kufanya, ndio ukwe una perform vizuri. Kwa hiyo ni msimu wangu mzuri sana na bado mechi mbili za ligi, na nikichukua tena kiatu kia wafungaji bora ligi ya Tanzania, na itakuwa msimu bora zaidi tangu nilianza mpira.
Mayele, wewe ni mchezaji mzuri ambaye umevunja rekodi katika timu ya Yanga. Mashabiki wanakupenda na wanazungumza mazuri kuhusiana na wewe. Na pia umekuwa ni mfungaji bora katika mechi ambazo zinaendelea. Na kuna hili swala la wewe kuondoka Yanga, watu wanazungumza kwa kina sana. Vipi kuhusiana na hili, limekaaje hili?
Na nadhani kuhusu kubaki au kuondoka Yanga sio sahihi, sababu bado msimu hatujamaliza msimu, bado mechi mbili na finali ya FA. Nadhani baada ya msimu tunaweza kukaa mezani na kuongelea ile jambo.
Mayele, jana ulionekana wakati unatoka kwenye mechi ulikuwa unachechemea na ulikuwa umefunga bandage kwenye goti. Kwa hiyo inaonyesha hukuwa fiti kabisa, au ilikuwa?
Nilikuwa fiti, nilipata shida kidogo kwenye koti sababu unajua niko mchezaji ambayo pekee nimecheza mechi nyingi sana msimu tangu msimu uliopita na msimu naendelea kucheza. Unajua unacheza kwenye viwanja vigumu, mazoezi, safari unaenda huku, yani ni mwili inachoka. Nilipata tatizo kidogo na baada ya mechi nilipata tena shida kwenye mguu yangu. Nadhani nitaikaa sawa siku mbili hizi, nitapumzika kidogo na nitakuwa fiti.